Jina naitwa Emmanuel Christopher Mwakabana, ni bwana shamba elekezi toka kampuni ya Seedco, na hapa ni Nane Nane Morogoro mwaka huu 2018. Ni furaha kwetu sisi kampuni kama Seedco kushiriki maonesho haya, kama ilivyo dhamira kuu ya serikali ya kwamba wananchi hawa wapate elimu bora ya kilimo cha kisasa chenye tija ambacho kinawapa marudisho chanya ya kile ambacho walichowekeza. Kwa hiyo sisi kama Seedco tumeendelea kubaki na dhamira ile ile kuhakikisha huyu mkulima anapata elimu inayostahili juu ya mazao mbalimbali. Seedco tunavyo vipando vya aina mbalimbali katika maonyesho haya Nane Nane, tukionyesha kilimo bora cha mazao ya mboga mboga kama inavyoonekana hapa. Tunazo mboga mbalimbali, tuna sukuma wiki, tuna collard, tuna cabbage, tuna karoti, tuna mahindi, tuna beetroot kule, tuna nyanya ambazo zimegawanyika kwenye makundi mbalimbali, nyanya zile ambazo za kupanda kwenye mashamba ya nje na pia zile nyanya za kupanda kwenye greenhouse au mashamba vitalu. Kwa hiyo pia na kwenye mahindi tumeonesha mahindi aina ya mbegu mbalimbali ambazo ni chotara ambazo zinafaa kwenye ukanda mbalimbali, yani ukanda wa chini, ukanda wa kati na ukanda wa juu. Yani ni mvua chache, mvua wastani na mvua nyingi. Kwa sisi kama Seedco tumehakikisha mkulima wa Tanzania anapata elimu inayostahili ya mazao mbalimbali. Na kwa sababu serikali inapenda watu wenye ubia, wenye ushirikiano kati ya serikali, makampuni na taasisi mbalimbali. Vivyo basi na sisi kama Seedco tumeweka vipando vyetu kwenye halmashauri mbalimbali katika maonyesho haya ya Nane Nane kuhakikisha kwamba hata wakulima ambao watapata fursa ya kuja kwenye eneo letu wakatembea kwenye halmashauri mbalimbali wanapata kujifunza kile ambacho wangeweza kujifunza hapa. Kwa hiyo Seedco tuna vipando vingi, tunaonesha pia namna ya kilimo bora cha nyanya. Tunazo nyanya nzuri ambazo zinatoa tija kwa mkulima. Tuna beetroot ambayo sio zao la kufahamika sana kwa wakulima wa maeneo ya Morogoro na mikoa jirani, lakini ni zao ambalo la kuongeza afya na kuboresha pia kipato cha mkulima. Ni zao zuri. Tuna mazao hapa pia ya hoho. Kwa hiyo lengo letu hasa tunamfundisha mkulima akija maeneo haya Nane Nane anapata elimu ya kile anachokihitaji, pia vile ambavyo hajawahi kuviona anapouliza tunamfafanulia. Kwa hiyo tunachotoa elimu, tunatoa elimu ya namna gani? Ni kwamba anafundishwa kwanza kuanzia udongo, zao lile linataka vitu gani, zao hili linapandajwe, namna ya kulimiliki, namna ya kulihudumia, kuhakikisha linatoa tija ambayo sisi ndio tunayoionyesha kwa wakulima. Pia tunamwambia na namna ya kuhakikisha kwamba anapataje soko, ili zao soko lake ni la mfumo upi, la nyakati zipi. Kwa hiyo yote sisi tunaangalia, lakini pia tunasisitiza wakulima kwamba jukumu la mkulima ni kuhakikisha analinda, anaendeleza afya na uhai wa mmea wake. Kwa mmea anapopanda zao lolote, iwe vitunguu, iwe nyanya, iwe hoho, iwe zao lolote, lazima ahakikishe ule mmea wake unakuwa vizuri, anaulinda, unabaki kuwa na uhai, ili baadaye umpe tija inayostahili. Na tukishamfundisha hivyo tunamwambia karibu Seedco, nyumba ya mavuno makubwa. Kwa sababu gani? Tuna bidhaa zinazowapa mavuno makubwa, na licha tu ya mavuno makubwa kwamba anaweza akapewa bidhaa yenye kuwa na mavuno makubwa, lakini kama apati elimu inayostahili ya kurudisha kiwango cha uwekezaji katika zao lile, yule mkulima atashindwa na hatafikia tija. Kwa hiyo tunahakikisha anapata elimu hiyo.